Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Mambo ya imani yanachukuliwa na watu wenye imani. Nimeyaona haya mambo ni kweli na yamina. Aliniambia nitawaleta watu, tena watu wakuu. Wakati huo naanza hii kazi katika mazingira magumu, na leo amewaleta.
Tangu nimekujua hujaniacha. Hivyo leo nimeamua nikuabudu nikusifu wewe. Nimeuona mkono wako, nimeona mkono wako, nimeona mkono wako umenifunika. Nimeuona mkono wako, nimeona mkono wako, nimeona mkono wako umenifunika. Nimeona mkono wako, nimeona mkono wako, nimeona mkono wako umenifunika Baba. Oh, nimeziona rehema zako zimenisogeza karibu na wewe. Nimeziona rehema zako Yesu wangu wewe. Oh, nimeona uzuri wako, ni mzuri Yesu wangu wewe, hakuna kama wewe.
Nimeuona uzuri wako umenifunika.
Maskini huyo alimuita Bwana na kumpazia sauti yake Bwana katika shida zake zote, na Bwana akamsikia na kumwinua nazo zote.
Yaani unasikia raha mpaka unasikia machozi.
Akamwinua na kumketisha na watu wakuu mno. Ndipo akasema, nitamtumikia Mungu wa kweli maadamu nimemuona, maana nimeuona mkono wake katika vyote.
Machozi ya furaha yanakuja. Mwaka huu utalia machozi ya furaha.
Bali ilipotuona ikagawanyika, huku mlima, huku mlima tukapita, maadui zetu wakazama, nasi tuko ng'ambo. Bali ilipotuona ikagawanyika, huku mlima, huku mlima tukapita, maadui zetu wakazama, nasi tuko ng'ambo.
Kigoma.
Tunashangilia, tunakuinua, tunakupa sifa. Tumeona mkono wako umetufunika. Jangwani walikuona wenye malowazi, usiku kama nguzo ya moto, mchana kama wingu.
Yesu